Na mtazamaji, kutoka kwa Kariuki tuangazie masuala yanayofungamana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, ambapo wanafunzi hao waliohitimu wa vyuo vikuu mbalimbali pamoja na taaluma tofauti sasa wamehimizwa kuunda utamaduni wa kusaidia wataalam wanaozuru taasisi zao. Akizungumza baada ya kuandalia chakula cha jioni cha waliohitimu wa kitivo cha sheria cha chuo kikuu cha Nairobi jijini Nairobi, kansela wa chuo hicho Profesa Stephen Kiama ametoa wito kwa waliohitimu kukumbatia hatua ya kitivo cha sheria ili kuwaongoza vijana kitaaluma katika safari yao ya elimu. Kuhusiana na mzozo wa hivi majuzi wa uongozi katika chuo cha UON, Profesa Kiama amepinga mgogoro huo akisema chuo kikuu hicho hakina mgogoro wote, badala yake ni mitazamo tu tofauti kutoka kwa viongozi.
Come out of it.
The Faculty of Law of the University of Nairobi is the largest and the oldest faculty in Kenya. We have produced maybe more than half of all the lawyers in this country, and our alumni is very, very highly placed in society.
I've looked the level of enthusiasm here. The hall is full, a lot of energy. And I was reflecting why perhaps it is this way. Obviously, it is continue to remember the times they were at the University of Nairobi. No, University of Nairobi admits the best, and we ensure that the students come out even better than the way they came.
There have been talks about setting up the Parklands Tower. And so I hope from this meeting that the alumni can come together and see how can they support mentorship of the University of Nairobi students by some of the alumni who have walked through that journey, and how can they ensure that the blooming young advocates that are coming through will also get that support to ensure that they grow in the right manner.